Mimi natamani kusikia feeling zako pale ambapo unaambiwa na kocha leo utaanza wewe, Diarra labda hayupo, unajisikia au unakuwa upo katika mudi gani?
Mudi nzuri sana.
Uko vizuri
Ya, niko poa.
mpaka sasa hivi ukiwa unacheza Young African so far msimu unaonaje?
Msimu mzuri, msimu mzuri sana kwa sababu watu wameimarika sana na timu imekuwa, yani ligi imekuwa kubwa, watu wanaonyesha ukubwa wao. Kwa hiyo msimu ni mzuri. Yeah.
Mpaka sasa hivi jina ambalo watu wanakuita kama nickname ni Mshery Ma Clean Sheet, umelipokea kwanza?
Yeah, kitu kizuri. Sio kitu kibaya, kwani kitu kizuri sana.
Hii inatafsiri nini kwenye career yako ya mpira?
Natafsiri kwamba watu wanaona kile ambacho ninachokifanya pale ninapopata nafasi.
Watu wengi walikuwa wanafikiri ama wanadhani kwamba ni ngumu sana kwa Mshery kuweza kuonyesha ubora wake kutokana na golikipa Djigui Diarra kuwepo katika nafasi hiyo. Pengine imekuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kwa wewe kuweza kuonyesha ubora?
Inakuja pale unapopata nafasi, unaonyesha kile ambacho ulichokuwa nacho, kwa sababu mtu ambaye yupo mbele, mtu ambaye anafanya vizuri katika michezo ambayo anapata, kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa hiyo unapata nafasi, unajitahidi na unatakiwa ufanye kitu bora zaidi, kwa sababu mtu ambaye yupo juu ni mtu ambaye yuko vizuri.
Mshery, kwenye maisha tu ya kuwepo na kipa Djigui Diarra kwenye maisha yako binafsi, kitu gani ambacho yamekuongezea?
Vitu vingi, vitu vingi, kwa sababu Djigui ni golikipa ambao unamuona kabisa yuko vizuri. Kwa hiyo sio kwangu mimi, kuna watu wengi wanajifunza kupitia Diarra.
Mimi natamani kusikia feeling zako pale ambapo unaambiwa na kocha leo utaanza wewe, Diarra labda hayupo, unajisikia au unakuwa upo katika mudi gani?
Mudi nzuri sana, mudi nzuri sana.
Ndio.
Kila mtu anatamani kufanya kazi na kila mtu anatamani kukua sehemu ya mafanikio ya timu.
Diarra ni kipa namna gani?
Kipa mzuri kama unavyomuona wewe, sababu watu wengi wanamuona Diarra ni kipa mzuri, hata Yesu unamuona kazi yake.
Ndio.
Yeah, anakufurahisha. Kwa hiyo ni kipa ambaye atabaki kuwa na ukweli ambao unaonekana.
Maisha natamani kusikia pia maisha yenu ya nje ya uwanja, jinsi ambavyo mnaishi makipa wote wa Young Africans pale.
Kama familia, tunaishi kama familia, tunapendana, tunaishi vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo itabaki kuwa hivyo.
Ratiba yako ya mazoezi ipoje?
Nje na timu tunafanya wote hapo.
Ratiba yako ni mazoezi yani.
Ya, nje na timu ratiba yangu kidogo inategemea na ratiba ya huko. Kwa hiyo kama nitafanya jioni, mimi asubuhi nitafanya, na kama hapa kutakuwa na mzigo mkubwa nitapumzika. Kwa hiyo ipo hivyo, inategemea na mzigo ambao nitaupata huko.
Ni kocha gani ambaye alipita Yanga wa magolikipa ukasema yes, huyu kocha mazoezi yake mwana ukome?
Sio mwana ukome, lakini ni mtu ambaye anaonekana ni mwalimu mzuri na wote ni wazuri, lakini wanatofautiana kama ilivyokuwa kwa wachezaji. Ala Miskin ni Morocco, alishaondoka msimu uliopita.
Ndio.
Mwalimu mzuri sana.
Mimi na imani kwamba umepita kwenye makocha wengi, unajua huyu kocha huyu hamna kitu.
Hamna walimu sidhani mimi walimu wote ambao wamepita kwangu ni beta sana, kwa sababu kila mwalimu atakuja na upepo wake.
Kitu hicho unaweza kusikia.
Unajua walimu upo hivyo, kila mwalimu atakuja na muda wake. Kwa hiyo walimu wote ni wazuri, kwa sababu kila mtu ana mfumo wake, na namshukuru Mungu kila mwalimu amepita aliweza kunipa nafasi.
Kuna siri gani kati ya vitaulo na magolikipa? Napenda sana kuvitumia hivi.
Sikuwahi kutumia. Sasa sijui magolikipa wangapi, kwa sababu ikitokea umetumia taulo labda hali ya hewa ikiwa ya mvua kama vile kuweza kukausha gloves, lakini vinginevyo sasa hivi pia makipa wengi hawatumii vitaulo.
Wewe unatumia nini kujifuta jasho labda
Jasho yenyewe sitoki jingi, kwa hiyo
uwanjani?
uamini.
Ina maana labda pengine mashambulizi yanakuwa machache sana, that's why
Na uwanjani lazima ujifute, kwa sababu ukisema vitaulo tena wachezaji ndani wangekuwa vitaulo humo ndani inakuwaje? Si kama boxing tena.
kuna namna vile mikono na nini.
Mpira upo hivyo, lazima utoke jasho. Mwanaume atakula kwa jasho mzee, kwa hiyo lazima utoke jasho.
Sasa this time wewe unachukua nafasi kama goalkeeper namba moja baada ya Diarra kuweza kupewa adhabu. Pengine nini watu watarajie kukiona kwa Mshery kuachana na kile ambacho tumekizungumza awali?
Kwa kuwa namba moja bado halijawa sahihi, kuna Masalanga, nipo mimi, hayo ni maono na mwalimu na katika mazoezi natakapokuamua. Kwa hiyo lakini ikitokea nafasi tutaenda kuipambania timu kuweza kupata matokeo kwa mazuri kama vile ambavyo tumepambania Diarra. Kwa hiyo kila mtu anatamani kufanya hivyo.
Maisha ya nje ya mpira yako vipi kwa Mshery?
Yako poa tu, yako simple, hayana mambo mengi, mtulivu, mtu wa kupumzika.
Kuna namna ambavyo labda unapata uoga kuweza kutembea labda barabarani kutokana labda na umaarufu na jina ambao una,
Hapana. Hapana.
hadi sokoni unaendaga?
Siendagi, lakini ikitokea nimeenda naenda, ikitokea naenda naenda. Kwa hiyo ni sasa mimi nache kuswali kwenda msikitini kwa sababu ya kuitwa mshery? Hapana. Nikipata muda wa kutembea nitatembea.
Pita labda misimu ya ligi kuu iliyopita miwili mitatu na msimu huu, nadhani ligi imebadilika sana kwenye ushindani sasa hivi.
Ya, sana.
Ya sana timu nyingi kama ukiona pia zimekuwa imara, zilikuwa na ushindani. Kwa hiyo ni tofauti na misimu kadhaa nyuma.
Mnapokuwa uwanjani labda kama wachezaji, haya matokeo ya kupoteza point, huwa ninyi kama wachezaji mnajisikiaje?
Ileti feeling nzuri kwa sababu malengo yetu sisi ni kupata pointi 3. Japokuwa pia kupata sare ni sehemu ya football, kwa hiyo haituleta katika hali nzuri.